Hautuwezi. Kioko.
Acheni ujinga. Nimewambia mtulie, mkae tu hapo mtulie.
Kioko.
Kwa sababu mimi Sikiliza.
Usikajai.
Mpuuzi wewe.
Hakuna cha kusikiza.
Siwezi kusikiliza.
Mmetesa watoto wangu siku mingi sana.
Tunakusikiza kama nani hapa?
Kwanza wewe Kioko, naomba unyamaze.
Sinyamazi.
Nimekuambia ufunge mdomo yako.
Bora ni nyamazi.
Nimekuambia ufunge mdomo yako.
We nani? We nani? Ni nyamazi. Sisi hatukuogopi. Mkuu, na kuaminia.
Sikiliza. Sikiliza wewe Peter. Sina nguvu au sina muda wa kubishana na nyinyi. Unasikia? Ni bora mungeacha watoto wangu wakae, kisha nyinyi muendelee na kazi zenyu. Lakini mambo ya kuleta vurugu hapa sitaki kuangamiza, kwa sababu si sheria yetu kuangamiza watu kama nyinyi.
Brayo.
Tafadhali.
Pana, lazima nikamilishe kile ambacho nafaa kukamilisha.
Najua unapanga mipango mingi sana kamilisha. Ndio kwa maana hata wakati ambapo tulikuingiza kwa kikundi, mmoja wa watoto wangu alihisi ya kuwa wewe si mtu mzuri. Kuna mtoto ambaye tuliokoa wakina Beka, Brian na Kioko waliokoa. Huyu mtoto alikuangalia sana, lakini ukajifanya unajikausha. Huyu mtoto anaitwa Dan, alikuangalia sana, kumbe ulikuwa na mpango ya kuwamaliza wote. Lakini sikiliza, kwa hayo yote mimi kama mteule nimekusamehe, na kwa usimamizi wa mtume kutoka mimi nimewasamehe. Nataka muende, mwachane na watoto wangu. Nyinyi endeni mfanye kazi yenu, mwachane na watoto wangu wakae, la sivyo mimi nitawaua. Sitaki kuwaua.
Acha nikuambie.
Nimesema muende.
Acha nikuambie.
Hamna.
Mimi hiyo kazi yangu lazima nitimize.
Bora tukuone.
Na hiyo ndo ni kazi lazima nihakikishe nimemaliza Beka Clan na hao watoto. Mimi nataka hao watoto, hakuna kitu kingine nataka. Na hakuna, na siwezi kukusikiliza kwa saa hii.
Ndio.
Huyo mtoto, hao watoto wote nawataka. Na pia Beka Clan nataka kumaliza.
Na kama unataka tukubaliane.
Na tutakaa kwa amani mpaka nikamilishe kenye nafaa kukamilisha.
Nimesema mfunge mdomo wakati ambapo naongea. Kama unataka kumaliza watoto, basi anza na mimi. Anza na mimi kisha wewe ndio wamalize. Sasa hivi anza na mimi. Kuonesha hamna nguvu. Kioko, nataka unisikilize kwa makini. Sikilize na unisikilize kabisa. Achana na huyu mtu, anakupotosha.
Kioko, usimsikilize Kioko.
Wakati ambapo tunaenda
Wewe ni wangu Kioko.
Unanisikia? Jaribu kuleta majibu yako, utaona, utajua mimi ni nani.
Kioko, usimsikilize.
Nyamaza, funga mdomo yako. Funga mdomo yako. Sikiliza Kioko. Mimi nakupa onyo. Si ati nataka kukuumiza. Acha nikuambie. Achana na huyu mtu. Wakati ambapo utakuokoa ndio utazinduka ujue huyu mtu si mtu mzuri. Saizi unadanganya Kioko. Najua uko na nguvu sana, uko na hamu ya kumaliza watoto, lakini sikiliza. Mimi sitaki kumaliza.
Kioko.
Hata hivyo.
Wewe ni wangu.
Unaniangalia mimi ni nani mimi?
Kioko, wewe ni wangu. Kioko.
Sikiliza, funga hii mdomo yako. Sina muda wa kubishana na wewe. Na muda wangu si muda wa kubishana na wewe. Unanisikia? Rabi, Rabi. Yes,
Kioko.
Sasa sikiliza. Sikiliza Mr. Peter. Mimi nakupa onyo moja na ni onyo ambayo hautawahi pewa tena. Achana na watoto wangu. Mwachilie Kioko free. Unamtumikia vibaya.
Mimi kufanya kitu nafanya na sababu.
Unamtumikia Kioko vibaya. Na kwa kumtumikia vibaya unatengeneza vita ambavyo hutavimaliza. Unawasha moto ambao utaumaliza.
Mbona mimi
Naomba unisikilize. Wachana na Kioko akae. Wachana na watoto wangu wakae. Umeumiza Beka. Sasa hivi yuko kitandani. Nitamuokoa. Kisha tena ukuje kuleta vurugu yako. Nitakuonesha mimi ni nani. Wewe Kioko, mkiwa wawili, nataka unisikilize na unisikilize kimakini. Usiponisikiliza basi mimi nitakuua mimi mwenyewe na hutaonekana tena. Hata baada ya kuokoa Nitakuchapa kichapo ambacho hujawahi chapa kwa hii maisha. Nitakuumiza. Sitaki.
Mbona
Umekunywa mtoto wenyewe damu juzi. Hutaki kunisikiliza. Nimesema wakati ambapo naongea uache mchezo wako. Nimesema wakati ambapo naongea unyamaze. Wewe nisikilize. Bebana na mashetani yako, bibi yako mkongwe ambaye unamtembea na yeye, bebana urudi kuzimu. Bebana na yeye Unanisikia?
Kioko, amka!
Nimekuambia wakati ambapo naongea unyamaze. Basi nitakuua. Na ni kitu ambacho sitaki kuua. Nisikilize. Umefanya mengi. Umeumiza wengi.
Na bado.
Na bado.
Na bado. Na bado.
Acha nikuoneshe. Fanya mjadala. Na bado, si ndio? Na bado.
Mkuu, sikubali.
Nisikilize wewe mpuuzi. Mimi baada ya kuambia hamna nguvu yoyote kupigana na mimi. Ile tu ni mimi kuangamiza. Nataka kuangamiza na uangamize kwa muda huu.
Mkuu, kwani miungu wetu hana nguvu? Mkuu,
Sikilizeni. Kioko.
Naona nikijiuzulu.
Sikilize nikwambie Kioko. Sipoachana na huyu. Mahali ambapo unaenda si pazuri. Unaenda kwa njia mbaya. Huyu mtu ako na hamu ya kumaliza, hana hamu ya kusaidia. Ameua watoto, ameua watu wengi sana.
Kioko.
Wewe mwenyewe ulisimama na ndugu yake Mtume mtoto Chris. Huyu akahusika kwa kumuua. Sasa hivi anakudanganya. Ukimalizia kazi yake atakuangamiza.
Kioko, sio ukweli.
Lakini na swali moja.
Kioko.
Wanadamu si watu wa kuaminika.
Nisikilize nikwambie, mimi ndo nakwambia, mimi si binadamu.
Nilipokuwa kule,
Kwa nyamaza. Nisikilize mimi kitu ambacho nakwambia. Sikilize na usikilize kimakini. Na unisikize uweke akilini. Huyu mtu hana hamu ya kusaidia, ila ana hamu ya kumaliza. Ukimalizana na kazi yake atakuua. Na hana msaada wowote kwako.
Anasema ukweli ama?
Kioko, usimsikilize.
Hana msaada wowote kwako.
Ni uongo mtupu huo.
Sasa sikiliza wewe mpumbavu.
Nitakupatia kila kitu, nitakupatia kila kitu.
Mkuu, mbona
Nikwambia nikiongea, wewe nyamaza.
Mbona sikuamini mkuu?
Mbona unasikia? Nitakuua wewe. Nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka niangalie, nyanyuka niangalie. Sawa. Nataka ujue huna nguvu yoyote. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Ujue huna nguvu yoyote sasa hivi. Sikiliza, niangalie. Sina muda wa kuumiza wewe. Na mimi kuwa ni dakika moja. Au nataka nikuangamize ndio ujue? Eh? Basi kama unaona ni rahisi, wewe nyamaza. Nyamaza wewe. Nitakuangamiza.
Na machungu na wanadamu.
Wewe sikiliza. Umejifanya mganga, wacha nikumalizie. Mwenyewe ukiri, kiri na mdomo wako kwamba utaachana na Kioko. Usipokiri na kuangamiza. Mbali. Mbona unisikilizi wewe? Pumbavu. Sikia. Na wewe. Nisikilizeni. Nataka mniambie mnataka nini katika hii maisha ili muachane na watoto wangu. Nataka uniambie unataka nini kwa hii maisha ili uachane na watoto wangu. Zungumza au nikuangamize. Unataka nini katika maisha ili uachane na watoto wangu wote?
Mimi kitu cha maana tu nataka kuona ni kuona Beka Clan inaanguka. Hiyo ndo ni ndoto yangu. Sasa unaweza kuwa umenishinda nguvu, lakini nataka ujue akili yako, mimi ndo ndatawala. Mimi ndo ndatawala. Sasa utanishinda nguvu, lakini ujue Mimi ndo niko na nguvu zaidi.
Sasa sikia, kama we chizi, mimi chizi mara 10. Kama we chizi, mimi chizi mara 10. Kioko, kama unajiona nyinyi machizi, mimi ndio chizi na mara 10. Kabla nifikia hatua ambayo mnafikiria, nitakuwa nimewaangamiza nyinyi wote.
Mkuu, wewe ndio mwenye nguvu.
Kwa hivyo wewe nimekuambia wakati ambapo tunaongea unyamaze.
Hamna.
Unajua unaenda nyumbani. Toka mbele yetu. Toka mbele yetu uende. Toka mbele yetu. Kwenda. Toka mbele yetu. Toka mbele yetu. Enda kabisa. Sikia. Mwana wako ambaye amekuwa akinitesa. Umetesa vijana wangu sana. Mpaka umemchukua Kioko unamtumikia venye mwenyewe unataka. Umemchukua unamtesa vile wewe mwenyewe unafikiria. Umekuja umemchukua unamzungusha unamtesa venye unafikiria. Sasa na mimi leo nataka
Kioko, napenda hiyo roho Kioko. Kioko, napenda hiyo roho. Kwa unajitia moyo hivyo.
Mkuu, hakuna.
Napenda hiyo.
Hakuna mkuu. Hakuna.
Nimekwambia bado narudi hapa leo utakiwa kuangamiza. Unajua. Nimekuambia uende nyumbani, nimekupa fursa ya kuishi.
Kioko, amka. Amka Kioko.
Nimekwambia kimya, sitaki kelele yako. Wacha kwanza muone. Leo nataka mjikune kune paka mwenyewe wenyewe mjue hii kazi si mzuri. Nataka kuwatesa kwa kujikuna kuna. Sasa wacha tuone.
Mkuu, fanya jambo.
Yaani nguvu zangu zimeenda wapi? Nguvu zangu zimeenda wapi?
Fanya jambo mkuu. Mkuu, mbona tunateseka hivi?
Nguvu zangu zimeenda wapi?
Mungu wangu,
Ina maana miungu wetu wana nguvu.
Hapana.
nataka wajinga
Kioko, usiseme hivyo.
Mkuu, hapana.
wajikune kune kunguni, wakuje wachape mwili mzima.
Tumesikia. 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 Mkuu, naashwa mkuu. Mkuu naashwa.
Kioko, amka.
Ametuma maroho ya upele.
Jinga.
Bwana. Naasha. Amka. Amka mkuu.
Nimewambia sogeni huko, msinisogelee. Sogeni huko. Sogeni huko. Nimesema sogeni huko. Pumbavu wawili nyinyi. Watu wajinga nyinyi. Kaeni mbali na mimi. Mimi leo sina maneno mengi kwa sababu kazi yangu.
Hatukubali.
Unajua wewe Kioko, nimekuambia unyamaze. Utajikuna mwili mzima mpaka utatoka ngozi.
Mkuu, fanya jambo mkuu.
Sawa, acha huko.
Mkuu.
Sitaki kuangamiza Kioko na hata sitamani kuangamiza. Kwa sababu najua una upumbavu ambao umejaa kwa akili yako. Ulikataa kushikilia imani yako, ulijifanya unajua imani, kumbe hujui chochote. Na wakati ambapo tutakomboa, nitakupa kichapo ambacho hujawahi chapo katika hii maisha. Nitakuchapa kwa sababu ulikuwa umeshikilia imani yako, ila ukaachilia imani yako. Nitakunyorosha Kioko.
Ni bora uniache nife.
Kabla hujakufa nitakuwa nimekuumiza. Kwa sababu siwezi ruhusu kufa sasa hivi. Unataka kufa? Kabla hujakufa.
Ina haja gani nirudi unitese? Bora nife.
Kioko.
Nife huku.
Kioko.
Ndio.
Hata kama sasa tumelemewa, hata kama sasa tuna nguvu, usijali.
Ndio mkuu.
Sasa sikia, mimi nawapatia fursa ya kuishi.
Tunahitaji damu mkuu. Tunahitaji damu.
Hata mimi nakupa fursa ya kuishi. Wewe pamoja na miungu yako. Nimeona umenipangia kikosi kinakuja barabarani. Ila sikiliza, kabla sija kukupatia tu fursa ya kuishi, nataka uachane na vijana wangu. Songa mbali, songeni huko, songeni huko. Songeni huko Makonde, songeni huko. Kaeni hapo, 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 hapo. Weka chini, kaa chini.
Hautatuambia cha kufanya.
Nikwambia wewe kwanza hizi miguu navunja. Hizi miguu. Sikilizeni. Sikiliza Peter. Mimi sitaki kuangamiza. Nakupatia fursa ya kuishi. Unatesa huyu kijana ya bure. Haina haja kumtesa akufe. Sisi hatutaki kukufuatilia. Tunakufuatilia kwa sababu tunataka kijana wetu Kioko. Ila wewe tunataka kuachilia na maisha yako, ukae na maisha yako. Maisha ya kuangamiza watu. Nimekwambia kitu uache kuniletea. Bibi mkongwe, mtu ambaye ana akili, bibi mkongwe, mtu ambaye ana akili. Sasa sikiliza wewe Kioko. Haina haja mtembee na bibi wakongwe ambao mnatembea nao hawa. Kwa sababu hata watawasaidia. Nasikia nawaamrisha, nataka mtoke hapa bila kuangalia nyuma. Nataka mtoke hapa bila kufanya nini? Kwa sababu nimewapatia tu fursa ya kuishi. Nataka mtoke hapa mbio kabla, bila kuangalia nyuma, muende. Mnanisikiliza? Simameni, simama, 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 simama. Nimesema simama. Simama. Kioko, simama, simama. Simama, nitakuua. Simama.
Mkuu.
Simama.
Leo imenifeli.
Simama. Sasa sikiliza. Nahesabu dakika, nikihesabu mara ya tatu muwe mmetoka hapa. Mara ya kwanza.
Lakini jua sasa unaweza kuwa umenishinda, lakini
pili,
ndarudi.
Mara ya tatu. Kwenda huko. Wajinga, wapumbavu nyinyi. Wapuuzi. Binadamu.
Nonsense.